Niliwaambia tunafanya hivi vitu mpaka mchoke. Again and again. And leo niko na wanakamati ndani ya nyumba. By the way, ni mmoja wenyu wako wapi? Mimi nawajua kama watatu.
Anaekelea shughuli fulani mtaani.
Washatupiana goli. Noma sana, noma sana, noma sana, noma sana,
Kaje DY.
Yeah.
Kwaje buda?
noma sana. Watu wangu wa noma sana kwa hip hop industry.
Yeah bana.
Watu wenye sahi nadhani wanaweza.
The commissioning ilianguka mabuda jo.
By the way, wame release their commissioning, you should buy it. Sahi inatoka how much?
So tatu.
Iko so tatu. Iko so tatu kabisa.
Kabisa kabisa.
Ukiona inaletwa mahali huku kwa mashinani, kwa Nairobi, anywhere.
Na hiyo yenyu bado ni wacha niwaulize kwanza.
Kelea.
Hiyo kwanza yenyu ni secular ama ni gospel?
Ni mziki tu sasa. Ni mziki tu unajua.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Mi kila time nikikujanga kwa wasanii, swali inakuanga, are we doing gospel ama secular? Hiyo yenyu ni ama ni conscious music?
Dai.
Hapo ndio watu wanajitetea. Hii ni conscious music. Wako tu.
Mziki ni mziki, mziki ni mziki bana.
Mziki ni mziki tu yani.
Na mnasema nini kuhusu hii secular issue na gospel issue Kenya?
Jibu swali kama ni mimba uko nayo.
Mimi najua kwangu personally ka artist na mtu make mziki. Hiyo argument musikia, lakini waga si rock na ni fake, ni
Ni fake,
Hata
argument fake.
ni imbo.
hakuna basis ya shida iko wapi?
Hapo inaga shida iko wapi?
Mi kwangu pia mi haina issue.
Na shida iko wapi?
That's why mnasikia nasema Willy Pozze ni gospel musician. Hadi leo ukitoa gospel utaje God, si ni gospel.
Unajua wala
Bora kwani twende tukiendanga leo
Twende tukiendaga, unajua?
wala
ni we, si ndio watu wanaendanga wanatubu leo nikitoa wimbo like niseme baba, alafu uko ndani niseme mangwai manini. Si kesi na icategorize kwa nini.
Hadi hiyo nguo ilitengenezwa na baba, unajua?
Lakini wacha niwaambie kitu moja na ni prove na mkuwe sure. Gospel inatoa secular Kenya for me. Juu ya vile wao wasio wamejipanga. For real.
Ni kweli. Structure wise ni kweli.
Na ni nini problem basi tutashinda tukicomplain na mnajua tu vizuri structure wise ndio issue.
But either way bado si tuko on kawa sanini vile tu tuko na shida tu ndogo ya unity tu.
For real?
Ndio tu. Lakini kama in terms of content creativity hizo I gospel hatuoni.
Yenyewe kama
Sasa wanashindanga wakirudia the same beats, the same concept, the same producer.
true. I think hiyo ndio the point umesema.
Unajua? Si huku vijana wenye wako kwa hii side ingine tuna innovate.
At times
Tuna innovate kabisa.
is in tuna innovate, tuna create, tuna innovate.
Producers wanakuja wapya every day, unajua?
Yeah.
Wallahi tuna innovate vitu mpya, zile unasikia sound ya mse fulani uko like sawa.
Yeah.
Unasikia sound ya mse, unasikia wanakamati, unasikia hii ni vibe hatujasikia ina while, unacheki.
Ni different. Kwanza wanakamati nyinyi ni wanoma.
Unajua shika hiyo manzi.
Wacha niwaambie nyinyi ni wanoma. Kwanza mkuje niwashutie vida. Hii wasipoona vida yangu wako hivyo, muulize.
Badala tutakuwa hapa, DYB tuko hapa.
Bana, bana, bana. Evidence, evidence,
Evidence, hiyo ni
Evidence
evidence.
evidence, hiyo ni video evidence, tuko hapa.
tushaona. Sawa. Alafu acha niwaambie kitu.
Yeah.
Nimefurahi kwanza by the way vile wanasema ati vida za nini gospel hazikuangi creative. Time by time ni hivyo tu zinakuanga.
The same thing.
It's the same thing maze.
Same time by time.
Hii kama
Kasuti, ngoja ngoja. Issue yangu ni suti. Issue yangu kila siku.
Ni ukweli.
Kila siku ni suti.
Lakini wacha niwashow.
Na background moja tu iko na mataa huku nyuma, unajua tunawajua nyinyi mnaharibu industry ya creativity nyinyi, by the
Background moja ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni nini sasa? Ngoja,
Wewe pia
way.
cheki, ngoja ngoja, ngoja, ngoja.
msiseme ukweli sana.
Nyinyi mnaharibu.
Kwende.
Nyinyi mnaharibu.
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 Lakini ndio
Anyway.
Anyway.
wanaharibu sana, lakini hao wako na unity. Wako na unity for real.
Yeah, ni kweli, hiyo ni kweli. Hiyo wanainuana.
Kwa church mkiwapata wako all over. Nyinyi mko church beef.
But yeah, exactly. Man,
Beef everywhere.
Kweli, ni kweli.
Mpaka kuna msanii fulani hapa aliwahi kuja anaitwa Nela, alikuwa zile za ati hadi mpaka kama comedians wanataka kukuwa na beef kama comedians kama hizi zenyu. Mnaona mshaanza kupeana na hivyo ndio itaenda.
Jela huyu.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu tena mbona watu wa secular mnaanza kujiingisha kwa kujichapa na watu wa gospel kwa makolabo kwa manini? Ni audience mnataka nini?
Kuna vitu zingine tunaweza elewana katikati. Kuna vitu zenye na feel as a society, religion nini nini haijalishi, tunaelewana. Unajua watu wanapora mali tukiona jinga.
Hizi,
Unajua na tunaelewana hapo. Wewe uko gospel, uko secular ama nini, tunaifeel.
mali inaibiwa.
Unajua So lazima tu kuna vitu zingine lazima tuambiane ukweli.
Lazima tukubali.
Yeah.
Na tukubali na kuwork together.
Yeah.
Tukubali na tuende pamoja tu.
Mimi niko idara tunapigana, tunaweza piga collab hatari.
Hadi unajua kitu, wacha ni washow. Sisi ushoot sana, tunashutia ma gospel musicians.
Yeah.
Lakini kwa hizo mavideo unapata hao ma gospel musicians ndio wada chafu hao. So unashindwa ni wewe.
Ni mafarisi huku nje.
So ni mafarisayo tu.
Ni mafarisayo na
Bye.
Tuambiane.
Bye.
mascribes.
Alafu unapata watu wenye ni secular hadi ndio hao watu wazuri.
Bye.
Unajua kitu moja, unajua sijui kitu, sijui nakuwagaje juu unapataga ule mtu amekuwa depicted kwa mtu mbaya.
Yeah, wamechill.
In real sense ni mtu mzuri.
True.
Ni mtu, ni mse honest, ni mse like true yani. Lakini hizi vitu zingine, oh, unaenda hapo, unasikia ngoma kwa TV kumbe, oh.
So gospel imekuwa chocha. Alafu gospel industry ni work together.
Ba.
I think ni hiyo unity. Juu unapata ma DJ wao tu wana work together.
Maze. Wana hizi oh say.
So in short, loophole yetu ni unity.
Maze. Na sasa sijui itakuja lini na aje.
Unity alafu wasoelewe hii keki ni kubwa bana. Hii keki ni kubwa.
Usikuwe mchoyo nayo,
Itakuliwa.
As in tukianza sisi wote tuone venye hii group yetu tuingie tu kwa corporate ama hizi takataka zenye wanapeananga pesa mingi, tuingie tu
usikuwe mchoyo.
Wote watakula.
tukiwa pamoja.
Na tuende si hizi.
Si wote tunakula diwa nikipewa tu rada na kurushia, wewe
Ore.
Wala.
nifanyie visuals, wewe nifanyie hii
Mimi tukiwa
Exactly.
hiyo hivyo.
together.
Unaona, na hiyo deal mnakula wote.
True.
Ala, sasa kuna hiyo kwa grassroots.
Kila mtu atakula, unajua.
Unajua hiyo ni msanii kwa msanii and ni hiyo stuff. Lakini sasa kuna ingine ya wasanii wote sasa. Tushikane kwa hizi sijui ma MCs kama nini hazi tu control, unacheki.
Yeah.
Ikuwe ni aje tumeamua wase wa hip hop ama wase wa nini tunafanya hivi hivi. Kwa hivyo hakuna mahali mtaingia mwanzo ati mnakata do yetu mnafanya nini ujinga mingi.
True.
Alafu kitu kingine bro, ni wasanii wa hip hop. Sisi jo bana tu hata industry ya hip hop hata si kubwa ati hivyo, hata ija grow, hata wase watambui industry ati hip hop.
Iko by the way ni hapa Nairobi sijui
Yeah.
Wewe sasa unakuja tunapata na show na dai to beef tusumbuane, utaki kunipatia mic, acha ujinga.
na hata hakujui.
Acha ujinga bana.
Unazima mic, unazima mic.
Tumezima mic, acha ujinga bana.
Lakini ukiona mtu mwenye anakuzimia mic ujue ni mngori.
Hip hop yenyewe hata ija grow.
Amejua ni mkali, ni mkali.
Ah, ni hivyo kunaendaga. Mtu akikuzimia mic unajua ni
Hata
Bana.
mngori.
si kwanza tumezimiwa zimiwa mic siku mingi.
Ah, so nyinyi wa
Kwa hivyo ni kama na
Na tunajua.
sawa.
tunawajua, unajua.
So hiyo ni approval shosho.
So unajua. Lakini mimi mjue ile siku sisi tutakuona kama wanakamati hatuzime mic, unajua?
Bye. Hata ziba.
True.
Hatuzimi wasanii mic, hatuzimi wasanii mic.
Alafu unajua kama tungekuwa tunainuana ingekuanga wale ma forefathers wenye walikuwa before, sasa wangekuwa na wajukuu wengi.
Kwa game.
Ai, sahi.
Kwa game.
Hapo solo ukisikia hizi ma issues na za kina DJ Pinye sijui DNA.
Bana.
Wanaongea tu.
Unaona mi vitu kaa hizo mi na
Bana.
Unajua ni uchungu sana. Wase wanaongea hivyo. Mmeongea hivyo ifika mahali hadi Diamond analetea Wasafi Festival kwenu, kwa backyard, kwenu.
Kwetu. Bye.
Kwenu.
Na tutatii by the end hiyo
Mkiongea tu ati na
na tutaenda.
arena itajaa.
tutaenda. Wamejaza arena.
Sasa tufanye nini? Na hakuna form. Tufanye nini?
Unaona? Nyimbo hapo tu mna chomeni tu.
Nyewe endeleeni kuchoma, lakini mjue tu tukifika huko hatutawasahau venye mlitusahau. Hiyo ndo kenye iko.
Vibaya sana.
Hata waeka, unajua. Mnafanya tukule ngumu huku nje bana.
It's one na commissioning.
The commissioning baby.
Washasema. Mi by the way, mkisikia tena siku ingine tukidiscuss mambo ya music, mjue hii imegoof.
Okay.
Sitawahi, enough say.
Now say, it ain't safe.
Subscribe.
Subscribe kwa channel ya DYB.
Bana jo, subscribe hadi wanakamati subscribe.
It ain't safe. Kila mahali wanakamati.
Na mbai the commissioning.
Maze.
So tatu peke yake.
Mbai.
So tatu.
Yeah.
Ingia mtandao utapata wanakamati everywhere, Facebook, Twitter, Gram,